White Classic Bakolomboka.
Hey, oh, ah. Ilikuwa familia moja ambayo ilikuwa na upendo mkubwa. Baadaye vita vikatokea nchini mwao, wakawa wamekimbilia nchi jirani kunusuru nafsi zao. Ghafla uhasama ukatokea, wakaanza kurumbana, wakawa maadui, maadui.
Yeah, ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Utatamani kuacha familia uishi peke yako. Tulianza kama utani, ila familia ilitengana kwa kisa fulani. Yeah. Utakajwa madaraka ndo liponza. Tuliamini sita ni sita, tageuzwe vipi hawezi kuwa tisa. Jichunge tena sana kumtazama uliye naye, wenda na kuombea mabaya na mwisho upagawe. Inauma sana nikirudi nyuma, maana alitaka minife yeye abaki, mi sitaki au basi.
Siku moja alikuja nyumbani kanikuta nimekaa. Ilikuwa mwaka Januari mwezi wa 6, twapiga stori huku twacheka, kumbe adui wa maisha. Mpaka sasa twatengana, chanzo sijui tena, niombea ukilema nisipumui, mpaka ahenda kwa waganga ili nipotee. Mungu naomba ukinga nisipotee, vita hivi nivishinde kwa uwezo wako wewe. Familia hii na nini, mbona twafuatwa? Kwani twawalia nini ama pakatwa?
Historia, historia, ndugu wa damu leo wamekuwa maadui, maadui. Historia, historia, ndugu wa damu wamekuwa maadui, maadui.
Yeah, tulivyoanza mwanzo tulikuwa vizuri, ilipofika kati maisha yakabadilika. Wenye tamaa bwana wakaanza vurugo, hapo familia mbili bwana zikaanza vurugo. Jogo.
Ooh, inasikitisha eh. Ooh, tena yaumiza eh. Ooh, inasikitisha eh. Ilikuwa familia yenye furaha na upendo kweli uliwajaa, kazi ndogo walishirikiana tena bila wasiwasi. Kumbe ndani kulikuwa na msaliti, uzuri wa sura kumbe ndani chuki. Yaliyotokea yalikuwa makubwa, familia ikafika pabaya we. Kumbe mtu kimwamini sana nayo ni vibaya, hata kufikisha pabaya we.
Iyi ni kama historia ndugu zetu waliotutenga. Maneno, unafiki ndo chanzo cha kututenga. Leo naumia kukumbuka tulivyoishi, furaha, amani, upendo na kadhalika. Hii dunia ina mengi nakwambia, unayecheka naye ndo adui nakwambia. Ndugu zangu sicheki nao, sisemi nao, hata njani twapishana kama sikuishi nao. Ya dunia bwana ni Mungu tu. Ewe.
Historia, historia, ndugu wa damu leo wamekuwa maadui, maadui. Historia, historia, ndugu wa damu wamekuwa maadui, maadui.
Okay. Palikuwepo na familia mbili ambazo zilikuwa na upendo mwingi sana. Kwa hiyo walikuwa wanashirikiana kwa kila jambo, kila kitu ambacho kipatacho mmoja na mwingine anakipata hicho hicho. Lakini ikafika siku mmoja akaingiwa kwenye tamaa, aliingiliwa na shetani, kama tutasema ni shetani.
Katafuta mambo ya giza na kuanza kuangamiza familia nyingine.
Ndugu wa damu leo wamekuwa maadui.
Ikatokea ile familia ambayo ilikuwa inafanyiwa mauaji ikakaa chini na kutafakari, ikagundua nani mbaya.
Ndugu wa damu wamekuwa maadui.
Badala ya kujua mbaya wao, wakajua gisi gani ya kujitenga naye. Zikawa familia mbili zikawa zinaishi bila maelewano.
Ndugu wa damu kuwa maadui.
Pia vile vile yule ambaye alikuwa anaenda kuchukua vitu vyake vya giza, ikatokea hali yake alikuwa anapendekeza yeye familia zote mbili ziwe kama yeye alivyo mchawi mchafu. Hizo familia ya kwake ilipendelea vile vitu na ikavichukua, lakini familia nyingine ambayo ilikuwa anateswa na kunyanyaswa na kuuawa ikakataana na vitu kama hivyo.
Ndugu wa damu kuwa
Na hivyo familia ambayo ilichukua hayo mambo ya giza ile ya ule mchawi ikaendelea kujiinua na kudharau familia nyingine, kuwaona wenyewe si chochote mbele ya macho yao.
ndugu wa damu wamekuwa maadui. Ndugu wa damu kuwa
Kwa hiyo hivyo na kujifanya wenyewe ni wacha Mungu sana na kumwomba Mungu, eti wenyewe wanamjua Mungu sana na huku wanafanya mambo ya giza.
ndugu wa damu wamekuwa
Na hii hapa ni shauri ambayo tunatoa kwa ndugu, jamaa na marafiki na binadamu wote walioko kwenye ulimwengu.
maadui.
Na vile vile huu wimbo tumeutoa kama message sisi wana The White Classic Bakulumbuka, si kwa mtu mweupe, ni kwa mtu mweusi, sisi wote vile vile ni binadamu.
Ndugu wa damu wamekuwa
Haya, nashukuru sana kwa kutufuata vizuri na kusikia historia yetu hii ambayo tumewaletea.
Sponsor by Kashindi Chile Sangani Baba Feza. Hassan Ameda. Le grand prêtre Bojiro G 100 ans de pouvoir. Le grand frère Edouard.